Sisi kwa majina tunaitwa Dunia Le Prince, président wa Uvira Fiesta. Message yetu kwa saa hii ni moya tu ya kukaribisha wakaaji wote wa Uvira kwenye Foire Internationale de Sud Kivu à Uvira, Fiskivu en sigle, une foire de la paix. Kusema kama hapa dimanche tunafungua milango yetu officiellement, na kuna kuwa mambo mingi ambayo tumeandaa. Kuko conférence débat ambayo tuliita ba grand débatteur kama vile Andre Bya Dunia, bwana ingénieur Zembezembe, bwana Alexis Meshak Bya Dunia, wako wengi. Kuko mwenye représenter Uvira Fiesta na Kasha Kwetu ni bwana Christian Sadiki. Ndio tunasema déjà tulishakuwa prêt kufungula milango yetu hiyo dimanche le 13 juillet 2025, na ku étape ya culturel tunakuwa na deux stars ambao wataperform hapa ku foire yetu international. Kuko artiste wanaita Baby R Rachel wa hapa kwetu Uvira ambaye atakaribisha artiste ambao tumetoa Bujumbura, ni artiste mkubwa sana wanamuita Fernando Aye ambaye atakuya kufurahisha watoto wa Uvira. Ndio unaona bwana journaliste, hatujaanza hatujafungula milango ofisi, mais unaona watu wako wengi. Hiyo dimanche tuko na ngua plus de 3000 personnes. Ndio tumesema bei imekuwa ku 5000 francs congolais, lakini kwa wale ambao wanauza billet à partir ya jana na juzi, hata leo itaexpirer samedi usiku wako nauza ku 3500. Ndio tunalomba kabisa population ya Uvira ikuje inunue déjà mabillets. Ukiuza leo iko ku 3500, mais ukifika hiyo dimanche utaikuta ku 5000 francs congolais. Asante sana kwa hiyo swali bwana journaliste. Hii tumesema ni foire. Unajua sisi tumeanza na Uvira Fiesta ilikuwa kermesse de découverte. Tulifanya Uvira Fiesta deuxième édition ilikuwa kermesse de visibilité. Tulifanya Uvira Fiesta troisième édition ilikuwa kermesse d'opportunité. Na leo tuko Muvira Fiesta ambayo tumeleta partenaire Kasha Kwetu, tuko mu foire internationale de Sud Kivu à Uvira ambayo tuko nasema en sigle Fiskivu, une foire de la paix. Bwana journaliste, humu ndani kuna biashara mbalimbali. Kuna watu wataleta mamatela humu, kuko watu wataleta kuuzisha mamoto humu, kuko ukitaka kuemea unaemelea humu humu. Na pia mastand ba tenanciers de stand balisha kamata déjà mastand, na kama vile tunafanya desturi ndani ya foire mnakuwa ka petite kermesse ndani. Donc tuko mu foire, lakini ndani ya foire kunakuwa ka petite kermesse. Na mabadiliko ni kusema hivi, sie kwetu lundi iko journée spéciale. Donc kama mtu uko na sombe, uko na anniversaire, uko na fête, unaweza kuya mu foire, tunakupatia espace ya kufanya hiyo ambao unatarajia. Tuko na place ya VIP ambayo iko pale juu ya macérémonies. Mardi yetu iko journée scientifique. Usishangae kuona tunakamata mardi tunasema leo ni journée ya baétudiants na tunakuwa na thème yetu, donc toutes les universités wanapita ku expliquer chaque université na ma performance zayo. Mercredi kwetu iko chaque mercredi iko journée culturelle. Tuna invite watu wakuye wajue le vrai culture ya Sud Kivu. Warega watakuwa humu, Wavira, Wafulero, Wabembe, Wamushi, kila watu watakuwa humu chaque mercredi kuexpliquer population vraie culture ya Wavira. Kwa mfano wanaowaje Mkivira, Wavira wanapenda chakula gani? Wavira wanacheza je? Mabaya ya Wavira ni nini? Mazuri ya Wavira ni nini? Na ile itakuwa nasaidia watoto wetu kujua pia culture za Sud Kivu. Chaque jeudi kwetu itakuwa ni jeudi talent. Ni hapa tutakuwa tunaujisha matalent. Kama uko mwanamuziki chipukizi wa Uvira, kama uko umetoa nyimbo zako, chaque jeudi ni hiyo matalent itakuwa napita. Chaque vendredi, bwana journaliste, iko journée commerciale, journée ya marketing. Donc podium yetu iko réservée kuwafanya biashara ili ya waujishe biashara yao. Wanaweza kuambia ameleta 20 mave mingi Sitafanya publicité hapa ole wanne napiga mamiziki mubarabara, watu hawasikii mzuri, wanasikia tu manyimbo. Tuko na espace publicitaire hapa chaque vendredi, na watakuwa pale wakifanya marketing ya vitu vyao, na samedi dimanche iko réservé ku kermesse ya Uvira Fiesta ambayo tunafanya kila mwezi wa saba. Na mimi nakushukuru bwana journaliste, acha nisalimie tena watu wa Uvira na kuwakaribisha kesho hapa dimanche au lancement officiel ya Fils Kivu.